Kwa majina naitwa William Macha, ni mtaalamu kutoka kampuni ya mbegu ya Bayer Life Science, kitengo mahususi kabisa cha uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora zaidi za mboga mboga duniani Seminis. Na hapa ni Tanzania tukizungumzia aina mbalimbali za mboga mboga kutoka Seminis ambazo zinasambazwa na kuwafikia wakulima maeneo mbalimbali Tanzania. Na leo nijikite zaidi katika kuzungumzia aina moja tu ya mboga mboga ambayo ni nyanya. Nadhani wakulima wengi wanaichukulia uzalishaji au kilimo cha nyanya ni miongoni mwa shughuli ngumu kweli kweli, lakini kiuhalisia pia niseme kuhudumia nyanya ni inahitaji uzoefu, inahitaji uwe umejizatiti ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa hivyo mkulima wa nyanya popote pale ulipo, inawezekana unapitia changamoto nyingi katika shughuli yako ya kilimo cha nyanya. Leo tu niseme kwamba ili uweze kulima vizuri zao la nyanya, lazima ufanye vizuri zaidi katika uchaguzi wa mbegu. Manake shughuli ya kilimo inaanzia kwenye mbegu. Mwingine angeweza akauliza kwamba kwa nini usiseme tungeanzia kwenye kutafuta labda shamba, kuandaa shamba na mambo mengine kama hayo. Shamba litakuwepo, linaweza likawa liko vizuri, kuna maji ya kutosha, hali ya hewa iko vizuri, kila kitu kiko sawa, udongo uko vizuri, lakini ukakosea kwenye uchaguzi wa mbegu. Ukikosea kwenye uchaguzi wa mbegu, ndio hapo shughuli yako ya kilimo inaanza kuwa ngumu. Na kwa upande wa Seminis, sisi tuko katika kuangalia, tumejikita katika, kama nilivyosema, katika kufanya tafiti kujua ni mbegu gani inafaa wapi, ilimwe wakati gani na maeneo gani. Hilo ni muhimu sana. Kwa hivyo wakulima tunakosea katika kujua aina gani ilimwe wapi na msimu gani. Kuna mbegu za nyanya ambazo zinapaswa kulimwa kwenye mazingira pengine ya joto. Kuna mbegu za nyanya ambazo zinafaa kulimwa zaidi katika mazingira au ukanda wa baridi. Kuna mbegu za nyanya ambazo ni suluhisho za changamoto za wakulima ambazo wanakutana nazo. Unapofika Seminis pale, sisi tuko na hizo aina zote za kuhakikisha kwamba tunamhudumia mkulima na kutatua changamoto pale penye changamoto. Kwa upande wa mazingira ya joto, tuko na mbegu ambazo zinafanya vizuri. Tuko na mbegu nzuri sana ya nyanya ambayo kwenye ukanda wa joto inafanya vizuri sana, inaitwa Asila F1. Ni mbegu kongwe, imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Ukienda Morogoro, ukienda maeneo ya Pwani na sehemu nyingi za Tanzania utakuta Asila inafanya vizuri sana. Tunda gumu, mavuno mengi, michumo mingi. Lakini pia kuna mbegu nyingine, kwa mfano tunazungumzia mbegu kwa mfano Ansali F1. Ansali F1 ni mbegu ya nyanya ambayo pia ni suluhisho kwa wakulima, kwa mkulima wa nyanya ambaye anatakiwa afahamu maeneo yake yana changamoto gani. Ni mbegu ambayo inatatua changamoto ya mnyauko wa bakteria. Kwa hivyo mkulima, kama eneo lako lina changamoto ya mnyauko wa bakteria, lazima utumie mbegu ambayo ni kinzani dhidi ya mnyauko. Kwa hivyo mkulima anapaswa afahamu pia mazingira yake. Kwa maana hiyo basi, mnyauko bakteria unaonekanaje? Lazima mkulima afahamu. Mara nyingi mnyauko wa bakteria huwa unatokea, ni ugonjwa tunasema ni soil borne disease, ni magonjwa ambayo yako kwenye ardhi ambayo mmea wako unavyoanza kutoa maua utaona unaanza kusinyaa na mwisho mimea kukauka. Kwa hivyo ndio uwezo unaanza kutambua kwamba eneo lako lina changamoto ya mnyauko. Kwa hivyo tu kampuni Seminis, sisi kama Seminis tukaamua kuja na wataalamu wetu wakafanya tafiti, wakaja na suluhisho la kumwezesha mkulima aendelee na shughuli yake, shughuli ya kilimo cha nyanya isikwame. Kwa hiyo tukahakikisha kwamba tunakuja na Ansali ambayo ni kinzani dhidi ya mnyauko, haipati mnyauko kabisa. Haya, kwenye upande wa mazingira ya baridi, mkulima anatakiwa ajue eneo la baridi, mvua zinanyesha nyingi, atumie aina gani ya mbegu. Ndio tunazungumzia DRD F1. DRD ni mbegu bora zaidi kwenye mazingira ya mvua nyingi. Mvua zikiwa zinanyesha nyingi, baridi ni kali, ukungu unashuka, DRD inafurahi zaidi. DRD inapenda kunyeshewa mvua, DRD inapenda baridi, DRD inapenda hata kama kuna ukungu haisumbuliwi sana. Kwa hivyo ni Ni mambo ya kuzingatia. Lakini hizo ni katika uchaguzi wa mbegu na kufahamu mazingira unakoenda kufanyia shughuli yako ya kilimo kama mkulima wa nyanya. Lakini sasa kuna mambo ya kuzingatia sasa unapoanza shughuli nzima ya kilimo cha nyanya. Kuanzia kwenye tumechagua mbegu, lakini kwenye kuingia sasa kwenye wengine huko wanatumia kusia, wengine wanatumia kuatika. Huku nyanda za juu kusini tunatumia kuatika, wengine wanasema kusia, kuweka kwenye kitalu. Kuna namna mbili. Wengine wanafanya kwenye trays, wanaweka kule kwenye tray miche yao inaota vizuri. Wengine bado wako kwenye mifumo ile ya kuatika kwenye vitalu vya chini kwenye udongo. Kwa hivyo ni mambo ya kuzingatia kuandaa vitalu, kitalu chako vizuri, au kama ni tray vizuri, kuchagua udongo ili uweze kupata miche yako. Tunasema uotaji upate kuanzia 95% mpaka 100%. Semina hizi zinakuhakikishia kwamba ukifanya vizuri kwenye uandaji wa kitalu, tray zako na udongo wako, miche yako ya DRD, ya Ansali, ya Sila, ya Firenze itaota kwa 85% mpaka 100%. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia. Lakini kuhudumia kitalu, mkulima wanatakiwa uhakikishe kwamba unatunza vizuri kitalu chako. Uhakikishe kwamba kitalu chako kama ni cha chini, naomba nikizungumzie pia kwa sababu kuna wengine ambao bado wako kwenye kutumia kitalu ambacho ni cha chini, hawatumii tray wote. Hakikisha kwamba kitalu chako umekiandaa vizuri na kiwe na upana angalau wa tunasema mita 1, ili ukikaa upande mmoja uweze kuhudumia miche yako na upande mwingine uweze kuhudumia miche yako. Lakini kingine pia uhakikishe kwamba umekitengeneza vizuri, umechora mistari na kuweka punje moja moja ili sasa iweze kuota vizuri na itoke ikiwa nene. Na kingine sasa, ukishapanda pale, ukishaweka miche yako, hakikishe kwamba unahudumia kwa maana ya kupuliza, kunyunyuzia maji, na vizuri ukanyunyuzia maji vizuri na kuhakikisha kwamba unapuliza viuatilifu pale ili kukinga mmea wako na magonjwa ya ukungu pamoja na wadudu. Hiyo ni muhimu sana. Na utaendelea kuhudumia kitalu chako kwa muda wa siku 21. Pamoja na kwamba sio lazima sana, wakati mwingine miche yako kutokana na ardhi na mazingira unavyohudumia inawezekana labda ikatoka mapema zaidi, lakini tunasema angalau siku 21 miche yako inakaa kwenye kitalu, alafu ndio inakuwa tayari sasa kuhamishia shambani kwa ajili ya kufanya shughuli zako za kilimo. Lakini kule shambani tunafanyaje? Kuna mwingine unakuta miche iko kwenye kitalu, inaendelea ikikua, yeye ndio anahangaika kutafuta shamba, hajajua analima wapi, anapandia wapi. Kwa hivyo ni mambo ambayo pia yanatakia ya kuzingatia. Hakikisha kwamba unavyoenda kununua mbegu, unafanya unatika, umesia kwenye kitalu au kwenye tray, shamba pia linaandaliwa ili miche yako inavyofikia hatua ya kuhamishiwa shambani na shamba na lenyewe liwe tayari limeshaandaliwa na miche iweze kuhamishiwa shambani baada ya siku 21. Baada ya hapo sasa, mkulima wa nyanya unaendelea ukihudumia miche yako, lakini mwingine atauliza nipande kwa umbali gani? Kuna namna nyingi za kupanda, kwa maana ya kwamba wakati mwingine kuna aina nyingine ya mmea ambayo utakuhitaji pengine mstari kwa mstari utumie sentimita 150 kutokana na tunasema vigi, kutokana na mmea jinsi ulivyokuwa na kichaka kikubwa, unavyotanuka, unavyokwenda juu. Lakini kuna mwingine utakulazimu utumie sentimita 100 au tuseme mita 1, au mwingine unakulazimu utumie sentimita 125. Kwa hivyo kwenye upande wa mche na mche, saa nyingine tunaweka, wengine wanaweka 25, wengine 30, lakini nategemea upande wa mche kwa mche unaweza kuwa 30 mche kwa mche, ina maana kwamba hiyo ni sentimita 30, lakini kwenye upande wa mstari kwa mstari ukaweka 100 au 150, nategemea na aina ya mbegu. Kwa mfano tukizungumzia DRD peke yake, DRD tunasema unaweka 30 mche kwa mche kutoka mche mmoja kwenda mwingine, lakini kwenye mstari na mstari tunashauri mkulima aweke sentimita 150 kwa sababu ni mmea ambao ni mmea mkubwa, unatanuka lakini unaenda juu sana, na hiyo itakusaidia. Faida yake ni kwamba itakusaidia kuhudumia mimea yako vizuri shambani, itakusaidia pia wakati wa kufunga, lakini pia hiyo inapunguza magonjwa kutoka kwenye mmea mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo kwa upande wa DRD ndio hivyo.
Lakini kuna miche mingine, kwa mfano ansali, unaweza ukafanya 125 au 100 mstari kwa mstari, na nyingine kwenye mche kwa mche ukaweka sentimita 30 ukawa uko sawa. Kwa hivyo hiyo ndio namna ya kupanda kwenye mashamba. Kule kwenye mashamba pia kuna wengine wanatumia mfumo wa umwagiliaji tofauti. Kama ni kipindi cha umwagiliaji, mwingine anatumia drip, zile mfumo wa matone, mwingine anatumia tu mfumo wa kuingiza maji, tunasema ni furrow irrigation. Wote hao wanafanya shughuli ya kilimo cha nyanya, mradi mkulima ahakikishe kwamba mimea yake inapata maji ya kutosha. Kwa hiyo tunaendelea tukihudumia mimea yetu, na kule shambani tukisha kuwa na mimea iko kule, tuhakikishe pia siku hizi tunashauri tuweke miti, tufunge kamba ili mimea yetu ikae kwenye kamba. Ni vizuri zaidi kwa sababu kwanza tunahakikisha kwamba inatusaidia mambo mengi, kuepusha mimea na magonjwa, kuepusha matunda yasioze, lakini kikubwa zaidi pia inatusaidia tuweze kuchuma muda mrefu zaidi, kwa sababu mimea yetu ikiwa imefungwa inatusaidia kuweza kuchuma muda mrefu zaidi. Tuendelea tukihudumia kwa maana ya kwamba kule shambani mimea ya nyanya au mimea hii inahitaji chakula na maji, lakini na tiba na kinga kwa sababu tutahitaji tunapopanda kule tuhakikishe tunapata mbolea. Tunazungumza mbolea za kupandia. Wengine huwa kuna namna nyingi za kuweka mbolea za kupandia. Anza na mbolea zile za kutengeneza mizizi. Kwa mfano wengi wanapenda kuanzia na DAP kwa ajili ya kutengeneza mizizi na kufanya mmea. Ukiona mizizi mingi na kwa rahisi zaidi kutengeneza chakula chake na kukua. Kingine pia tunasema tuhakikishe mimea yetu inapata lishe linganifu ili iweze kukua vizuri, kwa sababu mimea ni kiumbe hai, lazima tupate chakula cha asubuhi, mchana na jioni, lakini na virutubisho vingine. Kwa hiyo tunakuwa na hiyo, wakulima wanaozalisha mazao mengine tofauti na nyanya na mboga mboga wanafahamu kusema kwamba naomba mbolea ya kupandia. Ni sawa tu tunavyosema kwenye mazao mengine, kwa mfano nyanya, tunasema kwamba mbolea ya kupandia ile tunaweza tukaweka baada ya siku 7 baada ya kuhamishia shambani au siku 14, angalau kimea chetu kinakuwa kimechangamka, kinaweza kuchukua chakula tukikipatia pale kinakula. Kwa hivyo tunaanza kutengeneza mizizi na mmea unaanza kukua. Baada ya kukua sasa, wakulima wale tunajaribu kutumia lugha ambayo tunakwenda vizuri kwamba wanapenda kusema mbolea ya kukuzia. Angalau sasa mmea kimeshaanza kuchangamka, sasa tukakuze, katanuke, kawe na majani, kaanze kukua. Tunaenda kupata tena aina nyingine ya mbolea ambazo tunasema angalau zinakuwa na kiasi kikubwa cha nitrogen. Kwa hivyo mkulima wa mboga mboga wa nyanya, unapoenda kwenye maduka haya ya pembejeo, ni vizuri zaidi ukasema kama mmea wako ni hatua za mwanzo kabisa, ni vizuri mkulima ukamwambia muuza pembejeo, naomba mbolea ya kukuzia nyanya. Pamoja na kwamba mbolea zote za kukuzia zina formula moja tu ambayo iko sawa, ni tunatumia mbolea zenye kiasi kikubwa cha phosphorus. Kwa hiyo tutaenda tena wakati mimea yetu baada ya siku 14, baada ya siku 14, baada ya kuweka ile mbolea kwanza ya kuzalishia, tunaenda kuweka mbolea ya kwanza ya kupandia, tunaenda kuweka mbolea ya kukuzia ambayo tunaiweka baada ya siku 14 mpaka 21. Hapo angalau tuweke mbolea yenye nitrojeni kubwa zaidi ili mmea wetu uweze kukua. Mmea wetu ukishaanza kuchangamka pale, basi ndio tutaanza kuona dalili za mmea kuanza kutoa maua kidogo, maua yanaanza kuvimba na kuanza kupasuka pale. Sasa tunahitaji mbolea ya kuzalishia. Kwa hivyo mkulima, ni vizuri unavyoenda pia kwa muuza pembejeo ukamwambia, sasa mmea wangu wa nyanya, mbegu yangu niliyopanda labda ni DRD, ni Asila, ni Ansali, sasa ninaanza kutoa maua, nahitaji mbolea ya kuzalishia. Kwa hivyo muuza pembejeo pale anajua sasa ni mbegu mbolea gani ambayo inafaa katika hatua hiyo. Kwa hivyo atakupatia mbolea ambayo tunasema kwamba ina potassium kwa kiasi kikubwa, ambayo sasa itakusaidia kuzalishia maua na matunda. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia lishe linganifu kwenye mmea wako shambani. Kwa hivyo hivi ni vitu vya msingi sana. Wakati mwingine mbegu inaweza ikawa vizuri sana, Udongo unaweza ukawa vizuri sana, mkulima umechagua eneo zuri la kufanyia shughuli, lakini ukashindwa kuzingatia lishe linganifu ya mmea. Na wakati huo huo, wakati unahudumia mmea wako kule shambani, ni vizuri pia tunasema uwe unazunguka shambani. Wengine wanasema unapita zigzag, unapita unaangalia kama kuna changamoto ya magonjwa, kuna changamoto ya wadudu, vitu vya muhimu sana kuona. Wakati mwingine magonjwa ya virusi, bakteria na mambo mengine na fangasi na nini yanachanganya sana kwa mkulima kuyaelewa. Ni vizuri pia wakati mwingine kama ukiona unakuchanganya sana, ni ukawasiliana na mtaalamu wa kilimo ambaye anapatikana kwenye mazingira yako. Anaweza kawa wa serikali, anaweza akawa makampuni binafsi. Lakini ukiona umezidi ukapata changamoto pia unaweza ukachukua kama ni jani la mmea wako wa nyanya ukalichukua, au kama ni mche mzima una changamoto ukaung'oa au jani ukaenda nalo kwenye duka kwa muuza pembejeo ukamwambia mmea wangu unasumbuliwa na changamoto hii hapa. Kama ana uelewa mzuri atakwambia edha hizi ni ugonjwa wa virusi, ni bakteria au ni fungus au ni vitu gani au ni wadudu, basi inakuwa rahisi zaidi kukushauri kiatilifu ambacho ni sahihi wewe kwenda kukitumia pale shambani kudhibiti au kukinga hiyo changamoto ya ugonjwa au visumbufu vingine. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa mkulima kuzingatia yote hayo. Kwa hivyo wakati mmea wetu unaendelea ukipata lishe, unapata maji, unaendelea ukifunga kamba, mambo yanaenda, lakini pia tunaendelea tukiangalia kama mmea wetu unabadilisha tabia, unaanza kubadilika rangi, majani yanabadilika rangi, yanakuwa na kuvu, yanabadilika, yanakuwa na manjano. Vitu kama hivyo ni vya muhimu sana kwenda kuwaona wataalamu aidha wa serikali kama nilivyosema, au wa makampuni binafsi, lakini pia hata wale wauza pembejeo wanaweza kumsaidia mkulima kwenye hizo hatua. Kwa hiyo wakati mkulima anaendelea kuhudumia mimea yake, ni vizuri zaidi pia tunatumia mbolea za chini kama nilivyosema, za kupandia, kukuzia na kuzalishia. Lakini ni vema zaidi pia aendelee akitumia pia tunasema mbolea za juu. Wengi wanapenda kusema booster, lakini ni vizuri pia anavyotumia hizi mbolea za juu akaweza kujua, akazingatia pia kwamba mmea wake uko katika hatua gani, kwa sababu kuna mbolea ya juu ambayo mmea unatakiwa upate wakati ukiwa mdogo. Ni kama tulivyokuwa tunasema tu ile ya kupandia. Nakuta anakuwa siku hizi wanaotengeneza hizo wanakuta wanakuwa na zile high P, kwa maana ni kiasi kikubwa cha phosphorus. Lakini pia kama ni ya kukuzia, pia akiona anahitaji kuongezea zaidi mmea ukue zaidi, ukue na kijani, ukue zaidi, unakuta kuna nyingine zimezalishwa, unakuta zimekuwa high N, yani nitrogen iko kwa kiasi kikubwa, lakini wakati wa kuzalisha ule unakuta una ile potassium iko, ile K iko na juu zaidi. Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia. Wakati mwingine mkulima anachanganya wakati mmea ni mdogo sana, wakati unahitaji kuongeza mizizi na kuanza ukuaji, anapeleka labda mbolea yenye kiasi kikubwa cha potassium ambacho ni cha uzazi. Kwa hivyo unakuta bado mmea hujafikia hatua ya kuanza kuzaa au kufikiri, lakini mkulima anaweza akajikuta tunasema anauchanganya. Ni kama mtoto mdogo ukimchanganyia vyakula pia saa nyingine pia anakuwa haumtendei haki. Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia. Hizo ndio angalau kwa kifupi sana ni mambo ya kuzingatia kwa wakulima wanaozalisha zao la nyanya. Ni tunasema zao la nyanya ni miongoni pia mwa mazao ambayo yanahitaji umakini wa hali ya juu sana kulinganisha na mazao mengine yote ambayo ni ya mboga mboga. Lakini ni vizuri zaidi pia kwa wakulima wahakikishe kwamba anavyoingia kwenye shughuli ya kilimo cha nyanya awe kweli ameifahamu hiyo mbegu anaenda kuilima, ameifahamu vizuri. Na hata kama kuna wadau wengine wanaoshughulika na hii shughuli, sekta hii ya kilimo, hasa kwenye upande wa nyanya, ni vizuri wanavyokuja kwenye maeneo yetu, sisi wakulima tuwaulize hii ni ya mazingira gani? Ni ya kwenye joto, ni ya kwenye baridi, ni ya inasaidia mnyauko au inafanyaje? Kwa sababu tuko tunashindana, tuko wengi ambao tunahudumia wakulima, Lakini pia tuna wengine ambao pia hatuoni kwamba ni shughuli ya kumsaidia mkulima. Hii ni shughuli, sisi Seminis tunasema tunatoa ufumbuzi, tunatoa utatuzi, tunamsaidia mkulima ili aweze kuzalisha vizuri, aweze kupata kipato ambacho kitamsaidia kuongeza kipato cha familia, cha kaya, jamii na watu wote wanaomzunguka. Kwa hiyo kwa ujumla tuseme kwamba sisi Seminis tumekuja kutoa suluhisho kwa mkulima wa nyanya. Kwa upande wa Seminis tunafanya kazi na wadau mbalimbali pia katika kuhakikisha kwamba tunawafikia wakulima wengi zaidi wanaolima mboga mboga na mazao mengine hususani nyanya kama nilivyozungumza. Tunashirikiana pia na wadau kama Feed the Future, Kilimo Tija, ambao wanatekeleza mradi wa kuelimisha wakulima nyanda za juu kusini hususani hapa Mbeya na maeneo mengine. Tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri kwenye maeneo mbalimbali kwa maana ya kwamba kutengeneza mashamba darasa, kuita wakulima kwenye maeneo ambayo tumetengeneza mashamba darasa na kuwafundisha kuhusiana na kilimo bora cha mazao ya mboga mboga, kanuni bora za kilimo. Kwa hivyo tuna wao wadau wote hao ni wale ambao wote tuko kwenye nia moja ya kuhakikisha kwamba mkulima wa nyanya anafanikiwa. Lakini tuko na wadau wengine, kwa mfano Balton Tanzania, ambao hawa ndio wasambazaji wakuu wa mbegu hizi za Seminis. Hawa wametusaidia pia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba mbegu hizi zinawafikia wakulima kwa maana ya usambazaji, lakini pia na kutoa elimu kwa maana ya kwamba kufanya majaribio, tunasema trials kwenye hizi mbegu ambazo ni mpya ambazo zinafika kwenye maeneo kwa mfano Mbeya na maeneo mengine. Wanahakikisha kwamba wanafanya mashamba darasa, wanaona mbegu ina uwezo gani kwenye mazingira hayo, lakini pia na kuwaita wakulima kuwafundisha wakiwa wanaona pale shambani, tunasema wanaona moja kwa moja kuona kwamba mbegu imefanyaje, kipi imefanya vizuri, kama haijafanya vizuri pia kuna namna ambavyo tunaenda tunarudia tena hayo mafunzo mpaka wakulima waseme sasa hii inafaa kwa mazingira yetu.